Naam, baada ya wananchi Yanga kuendelea kuwa vinara kwelikweli kwenye ligi ya NBC Premier League, tunaona mechi yao dhidi ya Pamba Jiji, mechi ambayo iliweza kuwafurahisha sana mashabiki wa Yanga, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi mzuri kabisa, bila kusahau Ibrahim Bacca, mchezaji ambaye ni beki bora barani Afrika, beki ambaye ameendelea kuwa na viwango vizuri sana kufikia hatua mpaka ya kumzidi Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni beki bora barani Afrika. Lakini sasa Ibrahim Bacca ameendelea kuwa bora zaidi kwa mzidi hata Mwamnyeto, lakini Bacca ameendelea kuwa mchezaji bora ambaye ameendelea kumshawishi sana hata kocha Gamondi, na ndo maana Gamondi amekuwa akimpa nafasi mara kwa mara kuweza kucheza na kuweza kuonyesha kile ambacho anacho anapokuwa uwanjani. Tunaona katika mechi ya Yanga dhidi ya Ken Gold, mapema kabisa, dakika za mwanzo mwanzo kabisa, Ibrahim Bacca alifanikiwa kuzitikisa nyavu kwa kufunga goli kupitia kichwa kabisa, goli ambalo lilitanguliza Yanga mbele kabisa kwa ushindi wa bao moja. Lakini tunaona tena katika mechi nyingine kwenye mbio hizi za kuwania ubingwa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League, mechi ya Yanga dhidi ya Pamba Jiji FC, mechi ambayo iliweza kuchezeka katika dimba la Amani Complex Chamazi majira saa 12:30. Tunaona dakika ya 5 tu mapema tena yule yule Ibrahim Bacca alifanikiwa kuzitikisa nyavu tena mapema, akawa amefunga goli lingine kabisa la kwanza akiitanguliza Yanga mbele kwa ushindi wa goli moja, licha ya kwamba wananchi walishinda mabao 4-0, lakini Bacca ndo mchezaji bora na ndo mchezaji wa kwanza ambaye alifanikiwa kuzitikisa nyavu za Pamba Jiji FC katika dimba hilo la Lambalamba, jiji la Azam Complex Chamazi huko. Bacca ameendelea kuwa mchezaji bora kwelikweli kwenye ligi kuu ya NBC Premier League, lakini hata alipohojiwa na waandishi wa habari, yeye aliweka wazi kwamba yeye ameamua katika msimu huu wa mwaka 2024 2025 anachohitaji ni kufunga magoli mengi. Ni mchezaji ambaye sifa yake kwamba yeye ni beki tu wa kuzuia katika eneo la lango, yaani yeye ni beki ambaye kazi yake ni kuzuia tu wapinzani wasifike katika eneo la goli, yaani wapinzani wasifunge. Yeye ndo kazi yake kubwa ambayo amekuwa akifanya, lakini sasa hivi katika msimu huu wa mwaka 2024 2025 yeye ameamua sasa kuweza kufanya hicho ambacho anakihitaji. Ameamua kuwa mfungaji bora. Msimu uliopita wa mwaka 2023 2024 tunaona mfungaji bora alikuwa ni Stephane Aziz Ki, mzee wa kufungua. Huyu katika msimu huo ndiye aliyechaguliwa kuwa mchezaji bora kwenye ligi kuu ya NBC Premier League akiwa na mfungaji wa mabao mengi sana ambao tunaona alikuwa anakimbizana na Feisal Feitoto Fei Abdalla, lakini hatimaye akamzidi kete Aziz Ki akawa amefanikiwa kupata nafasi hiyo ya kuwa mfungaji bora kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini sasa hivi tunaona Bacca ameendelea kuwa bora, mechi mbili mfululizo, magoli mawili tokea ligi ianze mpaka sasa hivi. Wananchi Yanga tokea waanze kucheza wamejishindia mabao 8 kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Mabao 8 hayo ndio wameweza kuyafunga mpaka sasa hivi. Wamecheza michezo minne na wameshinda mabao 8, lakini pia mpaka sasa hivi wana pointi 12. Tunaona katika nafasi ambayo mpaka sasa hivi wapo ni nafasi nzuri kabisa, lakini bila kumsahau Bacca, beki bora barani Afrika ambaye ameendelea kufanya kazi kubwa sana kwenye timu yake ya Yanga, yani kuendelea kuweka ulinzi wa kutosha eneo la goli, lakini pia kuendelea kuipa mchango Yanga hiyo kwenye kupata ushindi wa mabao. Mpaka sasa hivi Yanga wapo katika nafasi nzuri baada ya kuonesha hiki ambacho wameweza kuonesha, na tokea waanze kucheza hawajaruhusu goli hata moja, bado lango lao la goli lipo salama salimini kabisa, hawana tatizo kabisa kwenye upande wa goli. Ni yapi maoni yako kuhusiana na beki bora huyu kapteni Ibrahim Bacca, unamwona wapi kwenye mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League? Je, unadhani ataendelea kufanya hayo hayo ambayo amekuwa akiyafanya ya kufunga mabao kupitia kichwa, au ndio imesha hizo tu mechi mbili hatofunga tena goli lingine? Tutumie maoni yako hapo, tudondoshe comment yako hapo, tutumie maoni yako nasi tutakachokifanya tutayapitia. Lakini kukumbusha tu, kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo.